Pasaka ya mwaka huu wa 2020 itaingia katika madaftari ya kumbukumbu kwa Wakristu kama Pasaka ambayo haikuadhimishwa kikamilifu kufuatia mlipuko wa virusi vya corona. Humu nchini, mbwembwe zilizoandamana na njia ya msalaba barabarani hazikushuhudiwa huku Wakristu wakisalia nyumbani. Papa Francis naye aliwaongoza Wakatoliki duniani kuadhimisha siku hii katika kanisa la St Peters Basilica mjini Roma. Steve Shitera ana maelezo zaidi.
Kimya cha ala za muziki katika kanisa hili la PCEA Bahati ni ishara kwamba mambo ni kangaja ya kaja. Leo ikiwa wikendi ya Pasaka, kanisa hili lingekuwa limefurika kwa ibada, waumini wakitoa shukurani zao kwa Maulana. Lakini leo mambo ni tofauti. Virusi vya korona vimesitisha shughuli kila mahali na kanisa halijasazwa.
Tungefaa kuwa na ibada katika hii kanisa. Hata jana jioni tungefaa kuwa na tumeshiriki meza ya Bwana.
Ni taswira ambayo imeshuhudiwa katika maeneo mengi ya ibada nchini, kwani kanisa limetia agizo la serikali kwa waumini kutokongamana.
Ni jambo la huzuni sana wakati huu ningekuwa kanisani nikiimba, sababu mimi ni mwimbaji, lakini leo imebidi nisherehekee nyumbani na watoto wangu na mke wangu.
Naombea nchi, naombea madaktari, naombea Kenya na the other countries.
Kanisa la Holy Family Basilica jijini Nairobi lilisalia kufungwa, na isingekuwa ni maradhi ya COVID-19 basi picha ingekuwa tofauti, kwani barabara za jiji hushuhudia msafara wa waumini wa kanisa la Katoliki wakikumbuka mateso na kusulubiwa kwake Yesu Kristo. Misa katika kanisa la Consolata Shrines ilipeperushwa moja kwa moja kupitia mtandao. Mjini Nyahururu, waumini hawa wa kanisa la Katoliki waliamua ni lazima waadhimishe siku hii. Katika makao makuu ya kanisa la Katoliki mjini Vatican, Papa Francis aliwaongoza waumini katika maadhimisho ya misa ya Ijumaa.
Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo.
Na kwa kawaida uwanja wa St Peter's Square hufurika, taswira ikiwa kinyume mwaka huu, Papa akiwataka Wakristo kuzama kwenye maombi kama njia pekee ya kushinda vita dhidi ya korona. Nchini Philippines, Wakristo waliendelea na ibada kama kawaida, huku wakikosa kuzingatia hatari ya virusi vya korona. Bustani ya Uhuru jijini Nairobi kwa kawaida lingeshuhudia umati mkubwa wa watu ambao wangejitokeza kujivinjari, lakini mwaka huu wengi waliamua kusalia nyumbani, huku wafanyabiashara wakihesabu hasara.
Banks should not auctioneer a business because of a loan that was not paid during this particular period.
Steve Shitera, Nipashe Wikendi, Nairobi.